Katekista Peter Makolo Mola. Nilianza ukatekista hapa mwaka 1961.
Isa Wilson Mbaya Masanja, nilianza ukatekisa hapa mwaka 1984.
Na leo tunaadhimisha miaka 83 ya uinjilishaji toka ujio wa misionari katika kigango cha Mwamagembe. Mnaweza mkatuambia ni wamisionari gani waliokuja mara ya kwanza hapa kufungua hiki kigango?
Asante mtangazaji. Yule aliye mwanzilishi wa parokia ya hapa Mwamagembe alikuwa Padri Petro.
Fika mwaka gani hapa?
Alifika mwaka 1939.
1939. Tunashukuru sana. Alipofika wakati huo alikuja kuanzisha kama kigango, alikuja kuanzisha kama parokia?
Alikuja akaanzisha parokia.
Alikuja akaanzisha parokia. Tunashukuru sana. Toka kumeanzishwa parokia, unaweza ukakumbuka ukatuambia ni maendeleo gani yaliyopata kutokea toka ilivyoanzishwa mpaka kufikia hapo ilipofikia?
Kwanza alijenga kanisa la majani, alafu akajenga hospitali. Pia alikuwa mfugaji sana wa kuku. Alafu baadaye akaondoka akarudi Tabora.
Alirudi Tabora. Tunashukuru sana. Ehe, mbona aliamua kuondoka?
Aliondoka kwa sababu wengine walikuja hapa.
Aha, kwa maana kwamba kuna mapadri wengine waliokuja akawaacha na yeye akarudi tena Tabora.
Ndio,
Pengine kule alikorudi ndiko yalikokuwa makao makuu ya shirika la kwao.
ndio,
Huyu Padri Petro alikuwa ni padri wa shirika gani?
alikuwa misionari.
Alikuwa misionari. Tunafahamu wa misionari ni wa mashirika, kuna shirika la mapadri Afrika, kuna White Fathers. Yeye alikuwa ni padri wa shirika gani?
White Fathers.
White Fathers. Tunashukuru leo tunaadhimisha jubilei ya miaka 73 kigango cha Mwamagembe, lakini miaka 83 ya uinjilishaji Mwamagembe. Ilikuwa kwaje kama alikuja kuanzisha parokia na baadaye ikageuka kuwa kigango?
Walihama wakaenda Gula, ndio tukaendeleza kigango hapa, na alihama mwaka 1948 49.
1948 49 ndiyo akapata kuhama. Hadhi ya parokia ilibadilika mwaka gani na kugeuka kuwa kigango?
1949, 50 ndio ikabadilika kuwa kigango.
Halo? Hey. Wilson, unaweza kutuambia ni katekista nani wa kwanza aliyepata kuhudumu katika parokia hii ya Mhunze kabla haijageuka kuwa kigango?
Katekisa aliyeanza kabla haijageuka kigango ilikuwa ni Petro
Alikuwa ni Petro.
aliyeanzisha kabisa na White Fathers.
Unaweza ukatuambia mbona mapadri waliamua kuondoa parokia hapa na kuacha kuwa kigango?
Mapadri waliondoka hapa kwa sababu ya kutoelewana na wenyeji wa eneo hili.
Kulikuwa na kutokuelewana. Kulikuwa na sababu zozote za kutokuelewana kati ya wamisionari na wenyeji?
Ilikuwepo.
Unaweza ukatukumbusha tukapata kufahamu, maana tunafanya maadhimisho muhimu sana katika sherehe hii.
Maelewano yalikuwa kwamba katika eneo hili la kanisa ilikuwa ni marufuku kuingia mfuko wowote. Ukiingia mfuko yeyote, basi inaonekana kwamba sio vizuri, walau hata kuchapa nani anaweza kachapa. Lakini sasa wale wenyeji nao walionelea kwamba hapa ikipatikana parokia itawezekana kugawanya hata maeneo yao.
Kumbe wananzengo nao wakasema kwamba haifai hapa tu tufanye mambo yetu ya kuwakataza hapa. Isipokuwa sio kwa nani, ni kwa kichwa sana.
Unaweza ukazungumzia mabadiliko yote yaliyotokea toka kuja kwa wamisionari, wakaondoka wamisionari na baadaye kanisa likaachwa kama kigango. Unaweza ukatuzungumzia mabadiliko yote yaliyotokea, yanayoendelea kutokea mpaka sasa hivi?
Naweza kusema kweli mabadiliko yapo. Katika mwaka 1974 kigango kama kigango cha Mwamagembe kimekuwa kigango sasa. Ilitoa mwanafunzi wa seminari wa kwanza katika parokia ilipokuwa ya Ndoleleje ambaye ni Emmanuel Makulu. Basi akapata upadiri mwaka 1987. Kumbe hayo ni mafanikio ya baada ya kutoka ya parokia kutokuwepo.
Tunashukuru sana. Pengine endelea.
Kingine hapa kulikuwa na parokia ya majani, nyumba za majani, lakini alikuja Merino Padri Daniel Omani. Mabati tunayoyaona haya ndiyo alitupa msaada tukajenga nyumba hii, hata akatupa msaada wa kupiga bati hili mnamo mwaka 1975.
Tunashukuru. Kumbe awali wamisionari walivyokuja walikuja kujenga nyumba wakaezeka kwa nyasi. Pengine kulingana na hali ya kipindi kile bati zilikuwa ni za shida kuadimika. Wamisionari walivyokuja walikuja kujenga nyumba wakaezeka kwa nyasi. Pengine kulingana na hali ya kipindi kile bati zilikuwa ni za shida kuadimika. Tunafurahi kwa sababu sasa hivi nyumba nyingi zinazojengwa zinaezekwa kwa bati. Pengine unaweza ukatuambia sasa, tunafahamu kanisa linapoenda mahala popote pale linajihusisha na miradi mbalimbali ya afya na elimu. Kuna chochote kilichokuwa kimeanzishwa na wamisionari wa kwanza walivyokuja kwa upande wa kuanzisha shule au upande wa afya kufungua hospitali ya zahanati?
Kihistoria, kwa sababu mimi nilizaliwa wakati wanahama, lakini nilikuta historia wanasema kwamba kulikuwa na zahanati hapa, kulikuwa na shule hapa wakati wa misionari wale. Hivyo shule hiyo walipoondoka ikaendelezwa nayo ikawa shule walizokuwa wanaziita za tapa. Kumbe unavyojua ni
Tunashukuru. Pengine inawezekana yapo matunda makubwa ambayo yalitokana na kuanzishwa kwa shule, lakini kuanzishwa na hospitali. Kwa sasa kanisa limekuwa, unaweza ukatuambia sasa, baada ya kuwa parokia imebadilika na kubaki kama kigango, kigango hiki kina waumini wangapi?
Kigango hiki waumini pamoja na wale waliolegea ni waumini 250.
250. Tunafahamu kanisa Katoliki lina utaratibu wa muundo wa jumuiya. Kigango hiki kinaundwa na jumuiya ngapi?
Kigango hiki Kigango hiki kinaundwa na jumuiya tatu.
Na pengine uzitaje na majina yake.
Kuna jumuiya ya Antoni wa Avila, kuna jumuiya ya Terezia mtoto Yesu, kuna jumuiya ya Mtakatifu Katarina wa Siena.
Tunawashukuru sana, asanteni kwa kutupatia historia nzuri. Hapa tulipokuja leo tuko kwenye maadhimisho ya miaka 83 ya uinjilishaji katika eneo hili la Mwamagembe. Tunawashukuru, na ninyi kama ni sehemu ya historia, basi wakati mwingine tutakuja kwa ajili ya kuendeleza habari hizi. Asanteni sana.